Sisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu. Mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu zinatimia. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka.
Kumwalika Yesu ndani ya moyo wako.
Jesus died for your sins.
Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako.
And it's as simple as you saying, I want Jesus in my life.
Lakini ni vema useme namhitaji Yesu ndani ya maisha yangu.
That I want to make Jesus Christ
Nataka nimfanye Yesu Kristo
my Lord and my Savior.
kwamba ni Bwana na Mwokozi wangu.
Here's what I want you to do. If you heard that tonight and you want to accept Jesus, lift your hand real high and wave at me and say, I want Jesus.
Na hiki ndicho nitakifanya. Kama uko mahali hapa na unasema nataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nyosha mkono wako juu.
Say, I see some hands.
Naona mikono.
Raise your hands if you want Jesus and you've never accepted him before.
Nyosha mikono. Kama unataka kumpokea Yesu na hujawahi kumpokea Yesu, ninyi ambao mnataka kumpokea Yesu Kristo, naomba msogee mbele, naomba msogee mbele, naomba msogee mbele.
Come on. Come up here if you want to accept Jesus. Come up here. Come up here. Come up here. Those that raise their hands, come up here.
Ninyi mnaotaka kumpokea Yesu,
Those that raise their hands, come up here now.
njoo leo. Nyinyi ambao mnaamua mtakwenda kuweka maisha kwa Yesu,
And you're going to give your life to Christ tonight. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on.
njoo, njoo. Wewe unataka kuweka maisha kwa Yesu, fanya haraka, fanya haraka, kimbia, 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 njoo.
Come on, come on, come on. Look at all those in. Oh, yes, come on now. All those that want to accept Jesus Christ tonight as your Lord and your Savior.
Wale wanaotaka kupokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
If you want the greatest love you've ever experienced tonight, and you want God to love you tonight, and you want to give your life to Him tonight, don't let this night pass you by.
Kama unataka pendo lililokuwa ambalo hujawahi kuliona katika maisha yako, na unataka kuweka maisha yako kwake, usikubali jioni hii kupite.
Come up, come up, come up.
Njoo, njoo, njoo.
Give your life tonight to the Lord Jesus Christ.
Oh, yaweke maisha yako kwa Yesu Kristo.
We're going to pray for you.
Tutakwenda kuombea jioni ya leo.
And I'm telling you, the Bible says this, that when one sinner
Na Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapoyatoa maisha yake kwa Yesu, malaika kule mbinguni wanaanza kufurahi
gives their life to Jesus, that angels in heaven begin to rejoice. And they're rejoicing for you tonight, because one day after we pass on from this world,
na wanafurahia juu yako jioni leo, kwa sababu siku moja baada ya kuondoka hapa duniani
we will see each other again in paradise.
tutaonana tena kule mbele na kule nani peponi.
That's what Jesus said to the robber on the cross.
Ndipo Yesu aliposema juu ya yule kijana alipokuwa msalabani,
The robber asked him, will we see you again? Yes.
yule mwizi alimuuliza Yesu, tutaonana tena?
You will see me in paradise because you chose to believe.
Akasema ndio. Atakuona kwa sababu umechagua kumwamini.
See, one of the robbers didn't believe,
Unajua mwizi mmoja kumwamini, lakini yule mwizi mwingine aliamini, na kwa sababu aliamini
but the other robber believed. And because he believed, he received eternal life in heaven.
alipokea uzima wa milele,
And you're going to be in heaven because you are God's children.
na wewe utakuwa mbinguni kwa sababu huyu mwana wa Mungu.
So we're going to pray tonight. Are you ready?
Kwa hiyo tutakuombea sasa. Uko tayari?
Close your eyes. Close your eyes.
Inafunga macho yako
Close your eyes. So many people.
na inua mikono yako juu.
Just say this with me. You have to repeat this prayer. Say, Father,
Sema maneno haya baada yangu. Baba, sema kwa sauti, sema kwa sauti nisikie.
I give my life to you, Jesus.
Ninatoa maisha yangu kwako, e Yesu.
I ask you into my heart.
Ninaomba uje ndani ya moyo wangu,
I lay down my life.
na mimi natoa maisha yangu kwako.
Come and be my Lord and Savior
Njoo na ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
and change my life forever.
Ona uyatakase maisha yangu milele.
I submit my life to you.
Natoa maisha yangu kwako.
Help me to begin to know you
Nisaidie nianze kukufahamu wewe kwa ukaribu zaidi,
in a personal way.
katika kwa namna binafsi zaidi.
Even, yes, in a personal way.
Nikufahamu wewe kibinafsi zaidi.
Please begin to change my thoughts
Oh, anza kubadilisha mawazo yangu
and renew my mind
na uyafanye upya
through the Word of God.
kupitia neno lako.
Change my heart
Badilisha moyo wangu
that I will have your heart, Jesus.
ili niwe na moyo wako, e Yesu,
That I will be able to love others
na Hata niweze kuwa na uwezo wa kuwapenda wengine
as you love me.
kama jinsi wewe ulivyonipenda mimi.
And now I just want to pray over your lives
Sasa nataka kuombea wewe, nataka kuombea baraka.
a blessing. Father, you have heard the words
Oh Baba, umesikia maneno yao
from those that have prayed tonight,
kwa wale wote walioomba jioni ya leo,
that have asked Jesus in their heart.
walioruhusu Yesu aje ndani ya maisha yao.
As of this night, God, they are your children.
Oh, kuanzia jioni ya leo, hao ni watoto wako,
And I ask you to put a hedge of protection around them
na naomba uweke wigo wa ulinzi juu ya maisha yao na uwalinde dhidi ya adui,
and to protect them from the enemy, that you will change their lives
na utabadilisha maisha yao kabisa,
and fill them with your love in Jesus' name.
na uwajaze na upendo wako kwa jina la Yesu.
Now let's praise him, thank Jesus, and give him the glory.
Na sasa tumsifu Kristo, na mpatie Yesu sifa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. God is good. I just want to pray a blessing over the rest of you.
Na nyinyi msiondoke kwanza, msiondoke hapo, kaeni hapo.
You have been so good tonight.
Nataka kuombeni nyinyi.
I have new family here tonight.
Nina familia mpya jioni ya leo.
This is my family, my Tanzania family.
Nyinyi ni familia yangu. Oh, ni familia yangu ya Kitanzania.
We're part of the same family.
Oh, sisi ni sehemu ya familia moja.
We are the children of God.
Wote sisi ni wana wa Mungu.
And I want to see you prosper.
Na mimi nataka nione mkifanikiwa.
I want to see you blessed.
Nataka kuona mkiwa mmebarikiwa.
And I pray you're going to come back tomorrow night.
Na nataka naomba kwamba nikija kesho jioni
And you're going to bring family and loved ones
na nyinyi mtaleta ndugu zenu na sehemu ya familia yenu
and friends and co-workers.
na rafiki zenu na wale mnaofanya nao kazi mtakuja nao.
Do you believe God can touch your family?
Je, unaamini Mungu anaweza kugusa familia yako?
Do you believe God can touch your co-worker?
Unaamini kwamba Mungu anaweza kugusa wafanyakazi wenzako?
Bring them here tomorrow night.
Walete jioni ya kesho
Experience the power of God tomorrow night.
ili wakutane na nguvu za Mungu.
Bring them by faith.
Walete kwa imani.
Let's pray over you.
Oh, nataka niombee sasa nyinyi.
Father, right now in the name of Jesus, we speak a blessing over the assembly,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nazungumza baraka juu ya kusanyiko hili, juu ya kusanyiko hili lote,
over the whole organization, over all the people that have come here together,
juu ya watu wote walio mahali hapa.
over all those that are here tonight, that you will bless them as they come in,
Oh, juu ya watu wote walio mahali hapa, kwamba utawabariki wanapokuja
you will bless them as they go out, because you have made them the head
na utawabariki watapokuwa wanaondoka, kwa sababu utawafanya kuwa vichwa na sio mikia.
and not the tail, the top and not the bottom.
Watakuwa juu na watakuwa chini.
And I speak God's blessing on your finances.
Na nazungumza baraka katika fedha zako,
I even curse the spirit of poverty tonight
na nailaani roho ya umaskini na hali ya kupungukiwa.
and lack. And I speak businesses.
Na nazungumza biashara,
I speak finances.
nazungumza fedha juu ya maisha yako.
In fact, I hear the Lord say something.
Kiukweli nasikia Bwana akiniambia, Bwana ananiambia hivi,
The Lord just said this to me. Some of you need to start businesses.
kuna wengine wenu mnatakiwa mwanze biashara,
And God's about to give you the finances
na Bwana yuko tayari kuwapatia mitaji kuanza biashara.
to start your business. There's many businesses here tonight.
Kuna biashara nyingi ziko mahali hapa.
God said, I'm going to make you rule over things.
Bwana anasema atakufanya uwe mtawala walio vingi, atakufanya kuwa kichwa sio mkia.
He said, you're the head and not the tail. You will lend, but you will not borrow.
Utakopesha tu na wala utakopa.
And I hear the Lord say, as of this day,
Nasikia Bwana akiniambia kuanzia leo
your life will never be the same.
maisha yako yatakuwa kama ilivyokuwa.
You need to believe the word of the Lord.
Nataka uamini neno la Bwana.
He's speaking tonight that your life is brand new.
Anazungumza jioni ya leo, maisha yako ni mapya kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I love you and I bless you. In Jesus' name.
Nakupenda, nakupenda sana.